Kabisa no kidazen. Yes, kabisa no kidazen kisimba wanyika mza kwanza kupeleza sema handsome boy kabisa, sura ya mapenzi, sura ya masemende na hapa ni hapa mjini. Leo ni mashauzi kidogo na sipo vizuri kiafya. Yani nasikia kama kichwa kinanigonga alafu ni malele malele fulani. Ila niko vyede mwanangu. Okay, hapa jamvini kwa jamvi la umbea bwana, kuna kitu ambacho kimehappen mitandaoni na ni kawaida bwana kwa kuhappen ujamaa. Anaitwa Messi. Lionel Messi leo bwana ameacha gumzo kubwa sana baada ya jezi zake sita kutabiliwa kwamba zimeuzwa bilioni 24.9. Nazungumza tena sirudi. Yes, Messi jezi zake sita alizovaa yani kwenye kombe la dunia zimetabiriwa kuuzwa bilioni 24.9. Hiyo ametengeneza historia kubwa na sio mara moja mara mbili. Yes, kuna miaka kadhaa kadhaa hapo nyuma Messi ametabiriwa kwamba kila seti ya jezi zake ziliuzwa, kuna jezi ziliuzwa bilioni 10. Yani zile jezi ambazo anavaa ndugu yetu Messi. Yes, ukiona jina limeandikwa Messi kwa zinauzwa thamani yake kubwa sana, kitu ambacho wewe Tanzania ukijui kwamba ile jasho tu la Messi inakuwa ni dili. Yaani nazungumza jasho la Messi ni dili. Kwa nini nasema dili? Kwamba watu wanawishi, yaani kuna watu wanapenda soka mpaka wanapitiliza. Yaani mtu anawishi kupata jasho tu lile la Messi. Anapenda akivaa kitu ambacho amevaa Messi ili mradi tu ajisikie huru. Hilo swala limefanya kwamba Messi kumpandisha heko zaidi, yani kumpandisha anaonekana heavy zaidi. Na Messi ni mchezaji ambaye anaonekana na mashabiki wengi sana nje na ndani. Anazungumza Marekani, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda. Messi ana mashabiki wengi sana, ikiwemo anaonekana ni mchezaji ambaye ni nguli. Yani unazungumza mchezaji nguli kwa sababu ni mchezaji ambaye amekaa hata kwenye midomo ya watoto. Especially hapa Tanzania ukimsikia Messi anazungumza kwenye midomo ya watu, unawasikia hata watoto wanasema mimi kama Messi. Yes, ukimsikia mtu anacheza mpira kwamba mimi napiga cheka kama Messi. Yani Messi ni mtu ambaye especially ni star. Ni ustar wake ni mkubwa, yani ni mtu ambaye tayari ana maokoto, yani ni mtu ambaye tajiri. Nikizungumzia wachezaji matajiri pia tunaweka Messi kwa sababu ni mchezaji ambaye mpaka leo hii akisema hata staff kabisa asifanye chochote anaweza kula mpaka anakufa. Yes, nakufungulia leo, nafungulia tu ukweli wa leo. Yaani pesa anazomiliki kwenye akaunti yake, hata akiamua tu asifanye soka asifanye nini, anakaa tu anakula mpaka anakufa. Yaani Mungu ampe maisha marefu, ampe maisha mafupi, anakula mpaka anakufa na anaziacha pesa zake ziko kwenye benki, ndugu watoto zake watakuja kuzilisi. Yaani ukweli kwamba ana pesa nyingi ambazo haziwezi kusemekana kwenye mitandao ya kijamii. Yaani ukija kuzipiga hesabu zake ni pesa nyingi sana. Wewe piga hesabu, jezi zake tu sita zimeuzwa bilioni 24. Umenielewa kidogo? Jezi sita zimeuzwa bilioni 24. Wewe Mtanzania ambaye unaishi chini ya dola moja, ukisikia bilioni ni pesa ndefu. Yaani piga hesabu zako milioni milioni hizo, yaani kama uchafu. Yaani ni pesa ndefu. Usipige hesabu ya milioni moja, milioni mbili. Yaani hizo zishavuka, ni bilioni 1 tu peke yake. Nikupa wewe ndugu yangu Mtanzania unavimba. Yaani unavimba sababu ni pesa ndefu. Unaelewa? Yaani ni pesa ndefu, I say nizungumziaje sijui, ni pesa ndefu ambayo nikupa wewe hapa Mtanzania ni bilioni 1. Inawezekana wewe ukawa unakula ni mpaka unakufa. Tena ikiwa ya Kimarekani, sio Tanzania, ikiwa ya Kimarekani, wewe unakula unafanya starehe zote ambazo unazijua wewe. Unachafua hali ya hewa yani. Hizo pesa sizo zilikuwa kwenye akaunti ya Messi. No. Yeye Messi ana bilioni 24. Bilioni 24 ambazo ameingiza tu kwa jezi zake sita na kupiga hesabu, sio mshahara ambao analipwa kwenye klabu yake. Yes, sio mshahara kwa analipo Barcelona pale alikuwa anachezea. Sio mshahara huo analipa Barcelona. Sio, yani hiyo ni jezi yake tu ambayo amevaa Messi imeuzwa bilioni 24. Na kuna mwaka jezi zake ziliuzwa bilioni 10. Piga hesabu tu, imagine hapa haraka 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 haraka. Piga pa 24, 24 na pointi 9, okay, pointi 9. Tumepesa kuweka pointi 9. Yes, piga hesabu kwamba Messi kuna mwaka aliuza jezi zake kwa bilioni 10, bilioni 10 na bilioni 24 kwa bilioni 34.9. Hiyo ni feedback ya miaka kadhaa tu, lakini hapo tujaingia kwenye uuzaji wa jezi zake kwa misimu yote ambayo anachezea.
Tumezungumza jezi ambazo alichezea kombe la dunia ambazo amechezea, sasa watu wanazihitaji zile jezi na wauzie kwa pesa ndefu. Yaani management ambayo anamiliki nao Messi wanaamua kuzipiga pesa ndefu ambazo jezi zake ambazo anavaa yeye Messi. Huo ukweli ambao sio mchungu, ni ukweli ambao stahiki kabisa. Ni mchezo ambao una hela tuseme. Mpira ni mchezo ambao una hela ambao umehappen zaidi duniani. Na mpira unaingiza mtonyo mrefu kuliko mchezo wote hapa duniani. Tuzungumze Tanzania, yes, tuongelea mpira hapa Tanzania wachezaji wanachukuliwa chukuliwa tu. Mimi nazungumza ukweli kwamba mimi sifichagi bwana, mimi si mbea. Wachezaji wa Tanzania wanachukuliwa chukuliwa. Pia kuna watu ambao wa Tanzania wanatangaza tu kwamba Messi nani sijui kachukua bili ya 500,000, milioni 7, milioni 30, milioni 100, lakini ukisema ukitafuta ukweli wa milioni 100 ambao akipewa mchezaji hapa Tanzania ni uongo. Yes. Ila kwetu wenzetu Marekani wana kitu kimoja, Marekani, China, wapi Canada, wachezaji wakitaja hata hapo Uarabuni tu karibu, ukitaja Philippines, ukisikia mtu anakwambia analipwa kiasi kadhaa, hujua analipwa kweli. Sio Tanzania hapa bla bla nyingi. Okay. Hii naongea sababu kwenye kisehemu fulani wajirekebishe, sababu kuna bla bla nyingi ambazo zinazungumzwa hapa Tanzania, bwana mlipo bilioni fulani, kumbe hamna lolote. Lakini wenzetu huko nje wakitaja pesa, hujua taja pesa kweli ambayo analipwa na hadhi yake inastahili alipwe ile pesa. Yes. Tuongee ukweli kwamba tunahitaji tufikie malengo, tunahitaji tufikie malengo Tanzania na sisi tufikie kama watu wa nje. Ndio maana ukimwangalia Bwana Samatta kule, ukimwangalia Bwana Samatta ameenda kuchezea nje. Yes, ameenda kuchezea nje Bwana Samatta. Mafanikio yake yanaonyesha Tanzania ni makubwa kuliko mchezaji yeyote. Anaweza kuinunua anaweza kununua kitongoji kizima, anaweza kununua sehemu kubwa afu pesa zake zisiishe. Bwana Samatta peke yake ambaye anachezea nje ya nchi. Yeah, kwa hiyo Tanzania hapa ukimwambia pesa kidogo tu hapa inakuwa kipengele. Yaani ukweli kwamba nje kuna mtonyo ila Tanzania bla bla nyingi kwenye mpira. Ila tunaomba watu ambao wapo viongozi wapo juu wapunguze bla bla waweke mtonyo. Yaani mradi pia wachezaji wetu wapate heshima ambayo wanachezea klabu. Sio mchezaji anaingia kwenye klabu ana staff kwenye klabu anaonekana nothing, mwisho siku hana lolote. Anaenda kulima machungwa kwao kijijini mradi asionekane kama ipo kafulia. Yes, tunaona mfano hai wa Messi. Jezi yake tu imekuwa ina thamani kubwa. Kwa nini wachezaji wetu sio jezi zao sio thamani? Viatu vyao kina Messi ni thamani kubwa. Kwa nini viatu wa wachezaji wetu sio na thamani? Wafikirie kwa makini kwamba viongozi wa FIFA, wachezaji wasikizeni makini kwa watu wote ambao mnasimamia uongozi wa mpira Tanzania. Yes, hilo habari kamili ya Messi kabisa. Yes, leo ni Messi ambaye ana happen kabisa. Yes, mimi nasidazi kisema ngani wanapeleza. Handsome boy sana matunzo na masemeni. Suna mapenzi ni happen leo. Hapo bwana, naomba subscribe, comment kwa channel yangu pendwa kabisa Relax TV. Relax TV ni channel namba 1 ya umbea hapa town. Yes, mimi ni Dozen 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 King.